Mama Mishi, kiukweli unapoteza. Nikwambie tu ukweli. Yaani huyu mtoto Tanya naona akienda kufanikiwa. Unajua yule mwanaume aliyekuwa naye ni nani? Bibi yake ndo mwenye ile hoteli ambayo niko nasimamia. Sasa hapo unaona kuna kitu gani kingine? Mama Mishi, Tanya amepata mwanaume ambaye ana mali, na huyo bibi, huyo kijana wake anampenda kupita maelezo, na kila siku huwa anasema Richard ndo ambaye atakayerithi vitu vyake vyote. Unajua nilikuwa sijajua mwanzoni, sasa nimejua hata ada ya Tanya inatoka wapi. Nimejua kwa nini Tanya amekuwa na kiburi. Yaani naona nikija kufukuzwa kazi na Tanya akija akipewa ile hoteli nzima. Mama Mishi, kila kitu tayari umepoteza. Rafiki yangu nikwambie tu hivi, yaani umepoteza kila kitu, na sidhani kama kuna kitu ambacho kitakuwa ni sahihi. Tanya ninayemjua huyu Tanya ambaye hata hawezi kujieleza vizuri, amekutana vipi na mtoto wa huyo bibi? Ni kina nani hao matajiri? Unaona sasa, nimemwambia Mishi huyu anaonekana ni mwenda pole, lakini angalia vitu alivyopata. Ameweza kwa muda mfupi sana kuweza kufanya mambo yao yakaweza kwenda vizuri, na anataka sasa kurudishwa, hata aweze kurudishwa huko. Jamani, mimi sijui nina mkosi gani. Nilijua nina mtoto ambaye ana akili timamu, lakini kumbe ni upuuzi tuko kichwani. Dorcas, sijui hata nifanyeje. Itabidi huyu Tanya tumtengenezee kitu, hiyo familia imchukie, na niweze kumweka mwanangu Mishi karibu na huyo mwanaume. Wewe utanipa tu picha huyo mwanaume na familia yake, ili niweze kuwa karibu na wao. Naamini kabisa watanisaidia. Kiukweli nikwambie tu Mama Mishi, hiyo familia ni familia inayoheshimika. Ukimwambia mtu yoyote kuhusiana na hiyo familia, ni yenye pesa. Unajua, unapozungumza kuhusiana na familia, unatakiwa ujue kwamba unazungumzia familia namna gani. Mama Mishi, mimi siwezi kukipoteza kibarua changu. Kiukweli nimekuwa nikipambana na huyu Tanya kwa muda mrefu, na naona kabisa sasa hivi inaenda kuwa mwisho wangu katika ile kampuni. Kwa hiyo pale hotelini sasa hivi inabidi niwe ni mpole tu na niache kumpangia Tanya kazi nyingi, kwa sababu yule mchumba wake kwa jinsi anavyompenda yuko na Tanya masaa 24, na nasikia ameshamwambia kwamba achane na hizi kazi za usafi, atampatia kitengo maalum katika ile hoteli. Ndio maana nakwambia kibarua changu nakiona kiko rehani. Dorcas, naona wewe umeshindwa. Nipatie jina la huyo kijana na familia yake. Mimi nitamaliza kila kitu na nitafanya kila kitu kinachohitajika. Hawamjui huyu Tanya ni mtu wa namna gani. Hawajui kwamba huyu mtoto ni walaana, ni nuksi. Atakapoingia katika maisha yao, hata wanaweza kupoteza kila kitu. Lazima tuwafanye wapate kitu cha kuweza kuwafukuzia huko mbali. Wanakaa pale wanafanya kitu gani? Sio ni kitu chochote ambacho wanachokifanya. Yaani haiwezekani Tanya aolewe na tajiri, Mishi amekaa tu nyumbani. Siwezi kuruhusu hilo likatokea. Dorcas, unanijua vizuri, haiwezekani. Yesu, hawanijui hawa watoto vizuri, kwa jinsi ambavyo wameninyanyasa na kunitembeza kama vile mimi ni mchawi, kila mtu akanichukia. Ni lazima nifanye kitu ndani ya maisha ya hawa watoto, tena wasinichezee.
Dad, sikujua kama leo unawahi mapema namna hii. Mbona hukuniambia kama unakuja? Dad, unajua mimi nilijua kwamba utakuwepo na mami na utachukua muda kuweza kurudi nyumbani. Sasa sikujua kama nikija na kukuta. Vipi za safari? Umekuja tokea lini dadi? Manake wakati mwingine unaweza ukaja na ukakaa hapa mjini bila hata kuja kunisalimia. Unajua baba yangu, wewe umekuwa ni mtu wa ajabu sana. Huwa unaingia nyumbani na kutoka bila mtu yoyote kujua. Baba, mama anaendeleaje huko? Nilikuwa nasubiri labda mnafikiria nimalize niingie katika likizo chuoni ndipo nije niwaone. Sikujua kama baba ungekuja moja kwa moja kabisa nyumbani. Samahani, pia nimechelewa. Nilikuwa na kazi nyingi sana chuoni.
Kwa hiyo nilibidi nimalizie zile kazi ili kesho nisiwe na kazi nyingi.
Lara, huu ndio muda ambao unaingiaga nyumbani? Yaani mtoto wa kike anaingia nyumbani usiku wa manane, alafu unaniambia dadi, ungesema. Ningesema ili uwahi kurudi nikukute. Eh? Hivi wewe Lara, ukipata matatizo huko ni nani atakaye kusaidia? Unajua mimi na mama yako hatuko hapa nyumbani, na inabidi wewe ulinde mali pamoja na ujilinde mwenyewe. Nilidhani kwamba unaweza kujisimamia, kumbe huwezi. Usiku wa manane unarudi nyumbani and then unaniuliza dadi, kimepanda kimeshuka. Ni concern yako ipi kwamba baba yako amekuja nyumbani kwake ama hajaja nyumbani kwake? Eh? Lara, sipendi hiyo tabia. Najua umekuwa mtu mzima, lakini ni lazima ujibadilishe. Kila wakati nikija, kuna vitu ambavyo ni vya tofauti kutoka kwako. Nitamwambia mama yako tuweze kuondoka sote ili uweze kwenda kusomea huko ambapo tulipo na si.
Baba, hapana. Nilikuwa najiandaa, si unajua tuna mitihani. Kwa hiyo inakaribia. Nikawa nasoma kwa bidii. Najua baba unahitaji nitimize ndoto zangu. Lakini utakaponipeleka nikakae na nyinyi, tambua kwamba masomo nitakuwa nimerudi nyuma. Baba, niamini mimi. Hebu nitizame. Sijanywa pombe, sio mvuta sigara, sio mtumia madawa ya kulevya, wala hata situmii bangi. Sasa baba, kwa nini uwe na wasiwasi? Mi nilitaka kujua tu kama ungerudi mapema ama ungekuwa unakuja nyumbani, maana yake ni kwamba hata ningekuwa na kuandalia kitu. Baba yangu, unajua kwamba hapa nyumbani nisipokuwepo hakuna mtu ambaye anapika. Mimi huwa nakula huko huko chuoni mara nyingi. Ndio maana nilikuwa namaanisha, lakini sio kwamba ili niweze kukuchunguza. Baba, tambua mimi najitambua, ni mtu mwenye akili timamu na naweza kufanya utambuzi katika mambo.
Lara, endelea kujidanganya bwana. Unafikiri kwamba utanidanganya mpaka lini? Hivi unajua kwamba mimi ni baba yako? Na unatakiwa utambue kwamba kama baba yako hutakiwi kunidanganya kitu chochote, kwa sababu mimi nilitangulia kuliona jua kabla yako. Hao marafiki zako ambao mnasoma nao mpaka sasa hivi ni wa wapi? Haya, niseme kongole, nitaona matokeo yake yatakavyokuja usome ambao ulikuwa unasoma. Hivi Lara, utaacha lini tabia yako mwanangu? Kwa sababu hata macho yako na maneno unayoyatoa haviendani. Labda nikizungumza utasema baba anagubu, baba akiongea, baba ana nini, lakini nakwambia tena, hicho unachokinidanganya sasa hivi, tambua ni wakati wa muda tu kuweza kufahamika ni kipi cha ukweli na ni kipi cha uongo. Kuwa makini na vitu ambavyo unavyozungumza.
Siara, sikujua kama upo. Unajua nilienda kwa Mr. Liam nikamwambia aanze kufanya upelelezi kwamba umepotea, kumbe ulikuwepo. Tanya, nipo mpenzi. Sema tu kuna changamoto ambazo nilipitia. Ni kweli nilitekwa, lakini niliweza kujinasua kwa hao watekaji. Hawakuweza kunishikilia kwa muda mrefu. Nilijaribu kupambana na nikatoroka. Lara, nashukuru kwa kwenda kwa Mwalimu Liam na kwenda kumwambia juu ya utekaji huu, lakini kwa sasa niko salama. Na kiukweli sikutaka iwe ni kesi kubwa, nilitaka tu iweze kumalizika. Najua wengi wenu mtanishangaa ni kwa sababu gani, kwa sababu kesi iko wazi na anayehusika pia yuko wazi, lakini nataka nimtese kisaikolojia. Nataka Lara atambue kwamba mimi sio mjinga kama alivyokuwa yeye, na siwezi kuwa mpumbavu mpumbavu tu. Na ndiyo maana nimeenda kule polisi nikasema kwamba siwajui watekaji. Siara, una uhakika kweli? Kwa sababu ninavyomjua atakavyoamua kwamba alipe kisasi ni mpaka akamilishe kisasi chake. Wewe ni rafiki yako yule, unamjua vizuri kuliko hata mimi ninavyomjua vizuri. Najua kwamba Lara ndio ambaye alikuwa amekushikilia, lakini Siara, ili uweze kukata mzizi wa fitina ungemripoti, kwa sababu hii unajiwekea wewe hatarini. Anaweza akaamua akafanya kitu chochote, na wewe utafanya nini sasa? Utakuwa hauna cha kufanya chochote. Lakini ungekuwa umeliripoti hili, Maana yake hata angeogopa, angeitwa mahakamani na angeweza kutumikia kwa yale makosa aliyoyafanya. Sasa ukichukulia simple na kuweza kumwachia, atatamba na kuanza kusumbua watu. Unamjua vizuri rafiki yako. Kiukweli naelewa athari zilizoko mbele yangu. Lakini ngoja nikwambie, unajua adui, mpe uhuru akuone mjinga na kisha utumie ule uhuru wake kuweza kumuumiza. Ndicho ninachokifanya kwa huyu Lara. Tanya, samahani kwa kile ambacho kilitokea, lakini kwa sasa hivi siwezi kuruhusu mtu mwingine akaweza kufanyiwa chochote, kwa sababu nitasimama na kupambana kama inavyostahili. Nashukuru pia kwa kunitafuta. Nimeambiwa ulikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wananitafuta sana, na maombi yako na najua unaweza ukawa ulikuwa unaniombea, japo sikuwa mtu mwema sana kwako, lakini pia nikushukuru. Nimefarijika kuweza kukuona na nikatoa shukrani zangu. Basi ngoja mimi niende. Uwe na wakati mwema rafiki. Sawa, uwe na wakati mwema, lakini pia usisahau kujilinda. Unajua kama Lara alifanya hili mara ya kwanza, hatuacha kurudia mara ya pili na ya tatu na ya nne. Kwa hiyo inabidi uwe makini, tena makini naye sana, kwa sababu yule Lara anaonekana sio mtu mzuri, ni mtu mwenye visasi, ni mtu ambaye anapenda kusababisha maumivu kwa watu wengine. Kwa hiyo itakubidi sana ujue namna gani ya kuweza kukabiliana naye, na atakapokuona ndipo atakapopata hasira zaidi, kwa sababu ulitafutwa ndani ya wiki moja na ukuweza kupatikana. Siara, unajua unapokuwa makini si rahisi kuweza kurubunika. Ndio maana nakwambia kuwa makini. Wanaweza wakatumwa watu wengi sana kwako, lakini pambana, pambanua na uwe makini, kisha ndo unaweza kuendelea kuanzia hapo. Umesikia? Asante kwa ushauri, nimekuelewa, nitalifanyia kazi. Hivi unajua kwamba huyu mwanamke wako simpendi hata kidogo? Yaani anaweza akaamka katika hii nyumba asubuhi na kuondoka bila hata kunisalimia, bila hata kujua nimeamkaje. Sasa huyo ni mwanamke wa namna gani? Utasema kweli anakupenda? Eh? Unajua wakati mwingine mimi nakuangalia najiuliza, hivi anajua nafasi ambayo yuko nayo katika hii familia? Mwanangu, unafahamu hilo? Mama yako amekuja nyumbani kuweza kupumzika. Anayetakiwa aweze kumhudumia ni mke wako, lakini yeye hayupo wakati wote.
Mama, nakuelewa, nisamehe sana, lakini mke wangu alisema kwamba anaenda sehemu na kurudi mara moja. Anatafuta biashara za kufanya huku na kule ili aweze kujikwamua na maisha. Mama, tafadhali kuwa na subira, mke wangu atakuja muda na wakati wowote. Lakini pia mama, ungesema ni kinywaji gani ambacho unapenda kutumia ili tuweze kukuandalia.